Bismillahirrahmanirrahim.
Quran, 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 Quran. Qurani ni kitabu kitakatifu kisicho na shaka wala upungufu, kina ubora na ni sifa kwa waaminifu. Hakika ni maneno yake Mola wetu, tuisome izidishe imani zetu, tukibebelee mpaka mwisho wetu. Tusomeni Quran,
Tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
ili tujaze imani,
ili tujaze imani,
tukihifadhi kichwa,
tukihifadhi kichwa.
Tusomeni Quran,
Tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
ili tujaze imani,
ili tujaze imani,
tukihifadhi kichwa,
tukihifadhi kichwa.
Tusomeni Quran,
Tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
ili tujaze imani,
ili tujaze imani, tukihifadhi kichwa.
tukihifadhi kichwa,
Ni maneno yake Manani yanayojenga imani, tukiyasoma na kuamini yatatulinda maisha. Ni maneno yake Manani yatatulinda maisha. Mola tupe umakini wa kuisoma Qur'an, basi tukaribishe shetani tukaipoteza kichwa. Mola tupe umakini tusiipoteze kichwa.
Tusomeni Quran,
Tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
ili tujaze imani,
ili tujaze imani, tukihifadhi kichwa.
tukihifadhi kichwa, Tusomeni Quran,
Tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
ili tujaze imani,
ili tujaze imani, tukihifadhi kichwa.
tukihifadhi kichwa, Tusomeni Quran,
Tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
tusomeni Quran,
ili tujaze imani,
ili tujaze imani, tukihifadhi kichwa.
tukihifadhi kichwa,
Itatutetea siku ya hesabu, endapo tutaipa ukaribu. Faida zake ni nyingi za ajabu, waja tuisome tupate thawabu. Waislamu kuisoma ni wajibu, tukikariri tatuepusha adhabu.